Namna kocha wa timu ya taifa ya wanaume ya mpira wa kikapu ya Deaflympics Jeff Mwaniki amesema kuwa ameridhishwa na matokeo ya timu hiyo kwenye mashindano yanayoendelea ya Deaflympics nchini Brazil. Mwaniki amesema kuwa licha ya kupoteza mechi tatu mtawalia, kikosi hicho kilijituma vilivyo kwenye mchuano dhidi ya Israel. Kenya ilipoteza alama 85 kwa 30 dhidi ya Israel, huo ukiwa ushinde wa tatu mtawalia. Kwenye mechi ya kwanza Marekani ililemea Kenya alama 143 kwa 18 kabla ya kupoteza alama 37 kwa 91 dhidi ya Argentina.
It was a learning curve for the team, especially having a team that is not so exposed and experienced like our opponents. And I pray that when we go back home, the deaf will have their own league. At least they can compete continuously so that we have a continuous progressive growth.
Well, to be honest, as Team Kenya, it has been hard because we have not had sufficient time for training. That's why sometimes we had turnovers, but we really have a strategy to improve. But more importantly, we need to improve on our confidence so that we minimize the turnover. And I believe that we can be motivated to improve. We are slow, but I hope that we are going to achieve what we want.